Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiwa na mawazo hayo, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, unatuona sisi taifa lako tukingojea kiaminifu sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu. Tunakuomba utujalie tuweze kuzifikia sala za wokovu huo mkubwa sana na kuziadhimisha daima kwa ibada kuu na shangwe.
Njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Jitieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye na kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Neno la Bwana. Uje Bwana kutuokoa.
Uje Bwana kutuokoa.
Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama. Bwana huwapenda wenye haki, Bwana huwahifadhi wageni.
Njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, ee Sayuni, kizazi hata kizazi.
Somo la waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote. Ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, kuvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Neno la Bwana. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri maskini habari njema.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yohane aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohane mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohane. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: Tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwema
Kila wakati.
kila wakati,
Mungu ni mwema.
na hiyo ndiyo asili yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi tukiwa na furaha hii, Mama Kanisa leo anatualika katika Dominika ya tatu ya Majilio. Katika Dominika hii ya tatu ya Majilio, kwa jina lingine inaitwa Dominika ya Gaudete. Dominika Gaudete ni neno la Kilatini lenye maana furahi, furahi. Mama Kanisa anatualika mimi na wewe leo tufurahi, lakini anatualika tufurahi katika Bwana, tufurahi katika Bwana. Ndiyo maana leo Baba Padre, mimi shemasi na watumishi na wasoma masomo tumevaa nguo za pinki au waridi. Rangi ya waridi inawakilisha au inamaanisha furaha, sherehe, kufurahi. Na hii rangi katika kanisa tunaivaa mara mbili tu, inavaliwa mara mbili tu, yaani katika Dominika ya tatu ya Majilio na katika Dominika ya nne ya Kwaresima, kwa sababu ni Dominika za furaha. Dominika ya tatu ya Majilio ni Dominika ya furaha, na Dominika ya nne ya Majilio ni Dominika ya furaha, kwa sababu tunaelekea mwishoni kwa utimilifu wa ukombozi wetu sisi wanadamu. Ndugu zangu, katika kipindi cha Majilio kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumeshaimaliza. Sehemu ya kwanza inakuwa na Dominika mbili, Dominika ya kwanza ya Majilio na Dominika ya pili ya Majilio. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ambapo huko kanisa linafanya kumbukumbu au linaadhimisha yale matukio karibia na siku za mwisho au ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Inaadhimisha ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kipande cha pili kuanzia Dominika ya tatu ya Majilio hadi na kuendelea ya nne hadi Krismasi inaadhimisha kipindi cha ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana leo tunaambiwa tufurahi kwa sababu ukombozi wetu unakaribia. Ndugu zangu, katika maisha ya binadamu sisi kuna furaha za aina tatu. Furaha zipo za aina tatu. Furaha ya kwanza ni furaha inayopatikana kutokana na mambo ya kidunia. Mtu anafurahi kwa sababu ana mali nyingi. Mtu anafurahi kwa sababu akiwa na watoto wengi, akiwa na mke mzuri, akiwa na kila kitu.
Hicho ndi au akiwa na madaraka, mtu anakuwa na furaha, anashangilia, anafurahi kwa sababu amepata vitu hivyo vya kidunia. Hivyo sio furaha hiyo ambayo tunaambiwa tufurahi leo, sio furaha hiyo. Na furaha ya pili, ndugu zangu, ni furaha inayotokana na kutenda dhambi. Furaha inayotokana na kutenda dhambi. Kuna watu wakitenda dhambi unapata furaha fulani. Kwa mfano, uko katika ndoa, unachepuka, unapata furaha. Upo katika kutekeleza majukumu yako kama ofisi, mtunza hazina au mwenyekiti au waziri wa fedha, unachota fedha, unajenga nyumbani kwako, unapata furaha kwa sababu ya wizi. Umeiba mali ya serikali, umewaibia wananchi, unapata furaha, unafurahi, unakwenda huko na huko, unawauzia watu au unanunulia watu bia, wanakunywa, kunyweni nitalipa. Kumbe hizo fedha umezipata kwa dhuluma. Hiyo ni furaha ya pili ambayo sio hiyo furaha ambayo mama kanisa anatuambia leo tuifurahie. Mwingine anafurahi kwa kuua, anamwona binadamu mwenzake kama kikwazo. Kwa hiyo furaha yake yeye ili mmoja wapo apotee katika ulimwengu huu, katika mazingira haya, unasema kwamba huyu fulani katika parokia hii mimi kwangu ni kikwazo. Kwa hiyo utafanya juu chini, auawe au apotee au adhurike au aumwe, basi abaki nyumbani kwake ili mimi furaha yangu itimie. Maana yake wewe furaha yako inapatikana katika kuua. Unapoua ndiyo furaha yako inapatikana. Unapoona mwenzako anateseka ndipo furaha yako inapatikana. Unapoona mwenzio hafanikiwi ndipo furaha yako inapatikana. Unapoona mwenzako ameaibika, nasema amekoma sasa, ndio vizuri kabisa, jeuri yake imepatikana, amevuna alichopanda, wewe unakuwa na furaha. Ndugu zangu, kama wewe furaha yako inapatikana katika vitu hivyo, hapo bado upo gizani, wewe ni kipofu, wewe ni kiwete, wewe ni mkoma, wewe miguu yako, viungo vyako, mabega yako yamelegea. Yanatakiwa ufanye mabadiliko ya ndani. Katika kipindi hiki cha Majilio tumebaki na wiki moja, hatujachelewa. Kama unaona furaha yako inapatikana katika hivyo, ndugu yangu, tuko nyuma, tuko nje ya mstari, tuko nje ya Mungu anayetupenda sisi sote kama wanadamu. Na furaha ya tatu, ndugu zangu, inapatikana katika kutenda yampendezayo Mungu. Ndiyo maana tunasema kiini cha furaha ya kweli. Hiyo furaha ya tatu inaitwa furaha ya kweli, na kiini chake ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni kiini cha furaha ya kweli. Tunapata furaha hiyo katika kutenda yale yampendezayo Mungu. Unapoona mwenzio ameteseka au unapoona mwenzio amefadhaika, wewe unachukua nguo, kitenge au nini, unamfunga na kumfunika hapo, kwa sababu umemsitiri mwenzako. Hapo unapata furaha kwamba mimi ndiye niliye mstiri huyu mtu, na Mungu anakubariki kwa sababu umejali utu wake, kwa sababu Mungu anajali utu kuliko vitu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, katika Dominika hii tunaalikwa kuwa na furaha. Kila mmoja mpaka saizi ameshajua kwamba furaha yake yeye inapatikana wapi na furaha yake ni nini. Je, ipo katika Bwana au ipo katika vitu au ipo katika utawala au ipo katika kila kitu anachofikiria? Kama umeona kwamba furaha yako haipatikani katika Kristo, katika kutenda matendo yale yampendezayo Mungu, hapo tunatakiwa hii wiki moja iliyobakia ni wiki ya kufanya mabadiliko, wanasema total change. Tubadilike kwa kweli, mabadiliko ya ndani. Ndio maana Mama Kanisa amefanya utaratibu wa wiki hii kabla ya Krismasi, ametuletea sakramenti ya kitubio, kwa sababu anatambua hilo. Sisi ni wadhaifu, sisi hatujajitosheleza, tunajitosheleza tu pale tutakapotubu. Ndio maana katika somo la kwanza Nabii Isaya Anawaambia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipopelekwa utumwani Babeli waliteseka sana, na wao waliteseka kule kwa sababu ya kumwasi Mungu. Walichukuliwa katika nchi yao wakapelekwa utumwani Babeli kwa sababu hawakuishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na sisi kama familia, kama kanisa, kama wanamwenge, kama taifa kwa ujumla, ukiangalia tu kwa haraka haraka mazingira tunayoyapitia katika nchi yetu, katika taifa letu, ni taifa ambalo tumekuwa sawasawa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanamwaga damu za wenzao huko kabla ya kwenda utumwani. Walikuwa wanalazimisha wale wafalme wao, walikuwa wanalazimisha wananchi wao kuabudu miungu, kuabudu miungu watu. Ndio tulipofikia saizi. Tunatakiwa kiongozi akiwa kiongozi, basi huyo ni Mungu. Tunatakiwa umwabudu. Usipomwabudu unatekwa, unakufa, unapotea. Huko ndipo walipofikia wana wa Israeli, ndio maana wakapelekwa utumwani huko Babeli kwa ajili wakafanyiwe purification, wakafanye toba katika mateso yao. Wana wa Israeli wanamkumbuka Mungu kwamba tumemsahau Mwenyezi Mungu, na sisi katika kipindi hiki cha Majilio tujitambue kwamba kama taifa, kama familia, kama kanisa tumemsahau Mwenyezi Mungu, tunahitaji kutubu. Wana wa Israeli walipokuwa Babeloni walimkumbuka Mungu, wakasema, ee Mungu wetu, uturehemu, utuhurumie, tumekukosea. Mungu akasikia sauti zao, akamtuma nabii Isaya ndiyo kwenda kuwapa furaha hiyo. Anawaambia, furahini kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mwenyezi Mungu atakuja kuwakomboa katika shida hizi, katika mateso haya mnayoyapata hapa ugenini. Lakini anasema hayo yote yatatokea, lakini mkiwa na uvumilivu na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu, kama somo la pili la Mtume Yakobo anavyosema kwamba tunatakiwa tuvumilie katika furaha yetu, lakini tuvumilie. Ukombozi wetu unakaribia, lakini tunatakiwa tuvumilie kama mkulima avumiliavyo, angojavyo mavuno yake, anapongojea mvua za kwanza zinyeshe na zile mvua za pili zinyeshe na zile mvua za mwisho zinyeshe, mpaka pale atakapovuna, manake ukombozi wetu unakuwa umekaribia. Tumsifu Yesu Kristo. Wandugu zangu, pia Yakobo anasema tuwapokee na manabii na tujifunze kwa manabii. Manabii wao pia walipata mateso mengi, walivumilia mateso mengi, walinyanyaswa, waliteswa kwa sababu ya kusema ukweli. Nasi pia katika tunapoelekea kwenye ukombozi wetu tutapata mateso mengi katika kutetea ukweli, katika kutetea imani yetu kama Wakristo, katika kutetea wanyonge, katika kuwa sauti ya wanyonge wale ambao hawawezi kusema chochote. Wewe unaposimama na kuwatetea, jipe moyo kwamba uwe tayari kuyapokea mateso na maumivu kama waliopata manabii wakina Amosi. Kama tulivyosikia katika Biblia, walipata mateso mengi, manabii wengi walipata shida nyingi sana. Kwa hiyo na sisi leo tunaalikwa tuvumilie, japokuwa ukombozi wetu uko karibu. Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu, atatukomboa, atamtuma Masia wake, atasawazisha mabonde, viwete wataona, viwete watatembea, viziwi watasikia, vipofu wataona. Hii na wale maskini watasikia, watahubiriwa habari njema. Ndiyo maana leo Yohane Mbatizaji anawatuma wale wafuasi wake waende kwa Yesu wakamuulize, ni wewe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Tunaweza kusema kwamba Yohane Mbatizaji kama alikuwa na mashaka kwa namna moja au nyingine. Wahenga wanasema kuuliza sio ujinga, labda aliuliza ili aweze kupata uhakika. Na wengine wanasema, wataalamu wa mambo ya kibibilia wanasema, kwa mfano Mtakatifu Gregory Mkuu, yeye anasema Yohane Mbatizaji aliwatuma wale wafuasi wake waende kumuuliza Yesu ili kuwaaminisha wao wale wafuasi, wanafunzi wale wa Yohane. Yeye alishajua kila kitu, lakini wale wanafunzi walikuwa bado wana mashaka. Kwa hiyo aliwaambia mwende mkamuulize, na yeye anawajibu tu kwamba mkamwambie Yohane kwamba Viwete wanatembea, viziwi wanaona, vipofu viziwi wanasikia, vipofu wanaona, na maskini wanahubiriwa habari njema. Kila mmoja wetu kama baba, kama mama, kama mtoto. Je, unapomuuliza mke wako kwamba wewe ndiye mke wangu au nimtarajie mwingine? Unatakiwa muulize mume wako, wewe ni mume wangu au nimtarajie mwingine? Kama ndiyo wewe, kwa nini hatufungi ndoa? Kwa nini hatufungi ndoa? Unatakiwa uulize, labda bado kuuliza sio ujinga. Mmekaa miaka 5, 6, 7, 10 bila ndoa. Muulize, tujifunze kutoka kwa Yohane Mbatizaji. Muulize ndugu yako, wewe ndiwe mume wangu au nimtegemee mwingine? Wewe ndiwe mke wangu au nimtegemee mwingine? Na watoto hali kadhalika, waulize wazazi wenu, baba yako muulize, wewe ndiwe baba yangu au nimtegemee mwingine? Umuulize, kwa sababu labda hakutimizii mapenzi yako kama mtoto, mahitaji yako hakupatii kwa wakati, lakini unasikia anaenda huko anakunywa, anakula kitimoto, lakini wewe unaenda shuleni kwa kutembea kwa miguu, unashinda nauli ya daladala 500 kwenda na kurudi. Muulize, wewe ndiwe baba yangu au nimtazamie mwingine? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, maswali haya kujiuliza ni vigumu sana, kwa sababu sisi binadamu tuna mioyo migumu. Kwa hiyo tunaomba tumuombe Mungu Roho Mtakatifu katika Dominika hii, katika hii siku nzima tunapotafakari furaha hii katika Bwana, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie moyo wa furaha katika Bwana na moyo wa uvumilivu na imani tunapongojea utimilifu wa ukombozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa,
mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana huleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, napokea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Yesu alimsifu Yohane Mbatizaji kama mtu asiyepeperushwa kwa mikondo mbalimbali ya hewa.
Maana yake Yohana alikuwa na msimamo wa kutimiza ujumbe kwa uaminifu kabisa. Ee Baba Mwenyezi,
Utuimarishe tusiyumbishwe na madhehebu yanayojitokeza siku hizi kama uyoga, bali tumfuate Yesu wa Injili yake kwa msimamo thabiti. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
utupe nguvu ya kushika imani inayotuhakikishia njia ya wokovu, ndiye Yesu Kristo Bwana wetu. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
utusaidie kuwaonyesha wenzetu njia ya wokovu kwa kuwasaidia katika taabu za mwili na shida za roho. Ee Bwana, utuangaze katika mashaka kuhusu imani yetu na kuhusu mwenendo wetu wa maadili. Ee Bwana, uwaongoze raia nchini mwetu, wawachague wajumbe, wabunge bora watakaotunga sheria zitakazozingatia haki na amani. Ee Bwana.
Ee Baba mwema, upokee maombi yetu kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba sadaka ya ibada yetu itolewe kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wako ndani yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Maksimiliani Maria Kolbe, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu leo, na askofu wetu mkuu Tadeusi Ruwa'ichi, na askofu msaidizi Eli Mchamungu, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba utujalie huruma yako ili misaada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa sikukuu zijazo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ningeomba waamini wapendwa, tujiongee kwa kweli, tumwage mpendwa wetu, tumshike mkono mpendwa wetu, na hivyo na yeye mwenyewe mwishoni atapata nafasi ya sisi kutusalimia au kutuaga. Karibuni wanakwaya.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi zao katika maji mengi, na huziona kazi za Bwana na maajabu yake ni nini? Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana husema akavumisha upepo na dhoruba, akayainua juu mawimbi yake, wapanda mbinguni, wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Baba Paroko Msaidizi, Mheshimiwa Shemasi, wapendwa waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nanyi na kufanya utume pamoja nanyi kwa muda wa miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu, upendo wenu wa kuwa pamoja nami. Nilikabidhi watoto wenu, nimewalea kwa upendo, niliwapenda na niliwapenda pia nyinyi ambao ndo watoto wenu. Asanteni sana kwa yote. Ninawaaga, nitaenda Dodoma, makao makuu ya shirika, kwa muda wa kidogo, muda mfupi kidogo, alafu baadaye nitaenda Italy kwa ajili ya kuweka nadhiri zangu za maisha. Ninasema asanteni sana kwa ushirikiano, ninawashukuru tena. Ninawaahidia msaada wa sala zangu kwa kila mmoja. Ninamwombea Mungu amjalie kadiri ya hitaji la maisha yake. Ninaomba pia muendelee kuniombea na mimi ili niweze kwenda kufanikisha yote ambayo nimeyaendea. Asanteni sana kwa yote.
Basi asante sana sista kwa majitoleo yako, kwa utume wako uliofanya hapa parokiani. Nasi tu hatuna zawadi kubwa ya kukupa zaidi ya sala zetu. Tunakuombea ili hayo unayoendea upate kutimia ndani yako. Asante sana na Mungu akubariki sana. Sasa ndugu zangu, tusimame tupate baraka ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio wa mwanaye pekee, nanyi mlioiweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kungojea kwa matumaini ule wa pili, awajaze utajiri wa baraka zake. Katika maisha ya sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, wafurahivu katika matumaini na wenye juhudi katika upendo. Ninyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu za uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Misa imekwisha. Sasa mnatumwa kuishi Injili.